Wangu hapa.
Naitwa Wema Sepetu.
Yes. By the way, leo sina vitu vingi vya kuongea kiukweli, ila before birthday yangu ni Jumapili tarehe 27 huu mwezi Oktoba. So before birthday yangu nikasema nijizawadie vitu viwili vitatu. Kwa hiyo ndugu yangu akaniambia kama kuna kwa uwezekano tufanye kazawadi kadogo ambako katakuwa kama kazawadi ka birthday yangu ambako katakuwa kakudumu kidogo. So kupitia yeye na mimi tukasema tu share kufanya hili duka. So nimeamua leo kufungua mapema kabla ya birthday yangu ikiwa kama early birthday gift.
Early birthday present.
That's it. Kwa hiyo
Maana tumeshazoea kupeana early birthday presents.
oh, kawaida yetu, yani ni vitu vidogo.
Yeah, tumeshazoea. Ni vitu vya kawaida, vitu vidogo. So yeah, kama mliona mwenzangu alinizawadia gari and because she did something good for me and she is my best friend, ni rafiki yangu kipenzi, nadhani wote mnajua.
Yes.
Kwa hiyo nikasema yeah, why not? Tutaingia hapo na hapo, nilichokuwa nacho and yeah. Kwa hiyo watu wote wakija Stepping Point wajua kwamba wanakuja kumpa Wema laki yake.
Haujazungumzia kuhusu jina.
Oh, na Stepping Point na kuhusu jina na kila kitu, this is all me. Mnajua waga niko vizuri sana kwenye masuala ya majina. Ya, kwa hiyo tulitumia muda mrefu kidogo kwa ajili ya kuangalia jina gani litakuwa ni nzuri. Mambo ya ushamba kuweka majina yetu sijui nini. So yeah, tunajitahidi kujibrand kupitia majina yetu, but vitu ambavyo tunavisimamia vinakuwa sio lazima kuwa na majina yetu. So yeah, we think it makes more sense. Kwa hiyo karibuni sana, tunawakaribisha ndugu, wateja, wapenzi wetu. Basi, yeah.
Madam, ningependa kufahamu kidogo.
Yes.
Najua Aunt rafiki yako siku nyingi sana.
Ndio.
Kwa nini imetokea umeamua kumzawadia zawadi hii?
There was no particular reason kwa sababu zawadi zinakuwa ziko zile zile kila siku, and as in, I wanted to do something different. Kwa hiyo ili kufanya kitu tofauti nikaona okay, let's do something like this, unajua, kwa sababu we have plans kufanya vitu vingi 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 tena. So this is not going to stop here. Kwa hiyo inshallah, yeah. Yeah, so I thought it was different.
Okay.
I thought it was okay. Nyie hamjui, hamhisi kwamba ni kitu tofauti kizuri. Yeah, so tulikuwa tunataka hiyo attention. Kwa nilikaa nikawaza sana, nikasema sielewi. I don't know. Yeah, so here we are. There you go, baby.
Oh. Maybe you can come here. Woo! Eke na viatu watu wa kuona. Yeah. Potea kabisa.
Nilikuwa mimi mwenyewe I was still thinking nifanye kitu gani ambacho kitakuwa ni cha tofauti kwake yeye kwangu, kama yeye alivyoni surprise with the car I did not expect. Kwa hiyo na mimi nikafikiria what do I do ambacho kitakuwa kiko tofauti ambacho she will take, she will love, and itakuwa ni kitu cha kuendelea.
Hapana, mi sidhani. Kikubwa ni kwamba wao wamekuwa wamejiweka mbali sana na kazi, so tunakuwa hatujui nini ambacho wanafanya, ila mashabiki wakisema tunataka kitu fulani, I think kipaji huwa hakipungui, kipaji huwa
So hivyo nikasema you know what, okay, hakuna mtu ambaye nimeshai kusikiaga anafanya zawadi ya duka au anampa zawadi ya biashara rafiki yake. I was like, okay, let me just do it.
Okay, sawa.
It's something small, but yeah.
Bana, sio ndogo, ni kubwa unajua. Wote tunaamini kwamba ukipewa zawadi inabidi uitunze, yani uitunze na nini na nini, lakini kama labda anataka kufanya, anataka kuifanya nini hiyo.
Yes. Well, that is up to her. Hiyo ni up to her kwa sababu tayari imeshakuwa ni ya kwake basi.
Kitu kinachofanya ionekane hatuna idea ni wao.
Then it has got nothing to do with me.
Wao ndo hawaangalii. Si tunaweka vitu vipya, ila wao wamestop pale ambapo tuliwaacha, hawatupati kutuimba.
Akiamua hata afungue Lux hapa, ache viatu aweke Lux ka joint kengine, it's okay, it's hers.
Yani mi binafsi naelewa
Okay, sawa.
Yeah.
Wapi tulijikwaa, na ndio maana niko kimya nikirekebisha pale nilipojikwaa.
Kuna wakati mgumu sana ambao mnawapa baadhi ya watu marafiki, yani mimi na rafiki yangu, lakini nikimwona Wema na Aunt wanapeana vitu na vitu, mimi pia nakuwa nataka hiko kitu, lakini sina uwezo nacho na nini.
Siwezi kuwalaumu sana, lakini I wish nirekebishe ili nikija kuwaletea kitu wao wawe kweli waseme kwamba kweli tumerekebisha.
Kuna hali fulani ambayo mnawapa watu ambao marafiki huko karibu, una lipi la kuambia?
Lakini mimi I hope kila kitu kiko sawa, waendelee kuangalia kazi zetu, wataona
Well,
Kwa sababu mwisho wa siku
changes
kiukweli
yeah.
tofauti.
siwezi kusema kwamba nitawaambia hapana, mjitahidi mpeane vitu, no.
Hatuko kama